Sheria za kandanda zinafundishwa hapa kwenye Kipyenga cha Mwisho kila siku ya Alhamisi pamoja na siku zote za marudio yake. Tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza yale ambayo yanatokea viwanjani na tukihusisha matukio hayo na sheria za mpira wa miguu. Hii leo kama kawaida tunakwenda kuangalia matukio ambayo kupitia hayo matukio tunapata mafunzo ambayo ni muhimu kuelekea kwenye mikiki mikiki ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia michuano ya Azam Sports Federation. Na mtaalam wa eneo hilo si mwingine ni Osman Kazi, napenda kumwita VAR. Bwana Kazi, mambo vipi? Uko sawa sawa?
Alhamdulillah Ahmed, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda eh?
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Yes, leo kuna jambo gani kubwa kwenye Kipyenga cha Mwisho umewaandalia watazamaji wetu?
Kama unavyojua kwamba kulikuwa na mapumziko ya mashindano ya CHAN ambayo kwa kweli nichukue fursa hii kuipongeza timu yetu, wamejitahidi, but wanasema riziki ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kama haikuwa riziki yako hutofanyikiwa. Vijana wamejitahidi, wameweza kupigana, lakini bahati haikuwa yao. Next time itabidi umakini uongezwe. Hongera kwake kocha Ndayiragije. But wakati huo huo nimesikitika sana jambo moja Ahmed. CHAN kwenye CHAN, unajua wewe ulivyokuwa unafuatilia yale mashindano, mimi nilivyokuwa nafuatilia hayo mashindano kwa kutizama kupitia channel ya ZBC, ZBC2, nilisikitika kitu kimoja tu, nikawa natamani yale maamuzi ambayo wale waamuzi wanayatoa kwenye nani hii, kwenye CHAN, mimi pamoja na wewe ndani ya Kipenga cha Mwisho tungeweza
Ndio. Kuwachambua.
kuyachambua.
Ndio.
Kuna darasa kubwa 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 sana ilikuwa inaendelea kule. Mechi moja kati ya mechi ambayo naamini sio mimi na wewe tu tulikuwa tunaifuatilia, hata Martin Sanya alikuwa anaifuatilia bila shaka.
Ndio.
Na kwa nini nasema hivyo? Kwamba naamini Martin Sanya alikuwa anafuatilia hayo mashindano. Kuna vitu nimeviona kwa Martin Sanya ambayo amefanya kwenye mechi kati ya Simba na TP Mazembe ya mechi ya
Super Cup.
Simba Super Cup. Nimeona kwamba alikuwa na apply vitu ambavyo mimi nilikuwa naviona kule vilikuwa vinafanyika kwenye CHAN.
Okay.
Kwa hiyo nikasema if that is the case, kama Sanya alikuwa anafanya hivyo, acha nichukue mechi hiyo hiyo tuje tuitizame.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Tutizame vitu ambavyo Sanya alivyo practice kwenye hiyo mechi ambayo mimi nilikuwa nayaona kwenye mashindano ya CHAN, itawasaidia na waamuzi wengine, au sivyo?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kipindi cha leo naomba iwe dedicated darasa dhahiri, yani iwe ni darasa moja kwa moja kwa ajili ya kuanzia waamuzi hadi wachezaji waichukue kipindi cha leo cha Kipenga cha Mwisho kwamba ni darasa ya kipekee kabisa ama mafunzo ambayo yametoka ndani ya CHAN.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa. Na hiyo ndiyo kazi yetu sisi, kuwapa watu darasa, kuwakumbusha pamoja na kutoa maelekezo kulingana na sheria za mpira wa miguu.
Bila shaka. Yeah.
Basi tukianza moja kwa moja, tuanze kuangalia tukio moja baada ya nyingine ambapo ndani yake humo tunapata kitu cha kujifunza.
Itizame hii tukio. Kuna foul hapa?
Ipo.
Foul ipo? Kuna foul gani?
Tazama mguu wa mchezaji wa TP Mazembe unavyoenda mwilini kwa Beno Kakolanya.
Mguu wa kulia
Yep.
umeenda mwilini kwa Kakolanya kweli?
Ndio.
Are you sure? Hii hapa. Au sivyo? Mpira umeenda wapi?
Mpira Kakolanya amefanyikiwa kuukamata, upo kwenye position yake.
Ndio.
Goalkeeper aina ya Beno Kakolanya akidaka mpira, unategemea nini kutoka kwake Ahmed? Bila shaka akishaudaka mpira ni mwepesi sana wa kuanzisha kwenda mbele.
Ndio.
Lakini alichokifanya hapa Martin Sanya, sawa, ameona kwamba kuna hii collision ya mguu, sawa, kuna collision ya mguu kwenye mwili wa Beno, huku ameshafanyikiwa kumiliki ule mpira.
Ya mguu.
Hii collision ya mguu isije ikasababisha ule mpira ukatoka, halafu ikapatikana goli, au sivyo? Au ikatokea incident ambayo ikawa in favor of TP Mazembe. Tukio hili lilitokea dakika ya ngapi?
Ya tano.
5 tu ya mchezo. Kwa hiyo hapo utaona kwamba Martin Sanya aliingia na tahadhari kwamba hata kukiwepo na kosa dogo, au sivyo, alikuwa haipi second chance, kwamba labda ile aliamua kuacha lile neno labda nje, kwamba hata kama kuna foul ndogo, as far as kuna foul, yeye alikuwa anaadhibu.
Faulu. Okay.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambayo waamuzi wengine pamoja na wachezaji na nani wanatakiwa waelewe kwamba
Na hiyo Sanya aliamuru kuwa faulo.
yes, angalia,
Mbona anaonekana anaondoka hapo?
utaona, angalia, utamwona Kakolanya anavyonyanyuka, anauacha mpira. Bahati mbaya hiyo clip lakini Kakolanya alikuwa anaonekana mpira kauweka chini, yeah.
Okay. Sawa.
Haikupigwa, hakumwachia hiyo ndo aendelee kucheza ule mpira. Hii alihukumu faul hapa.
Okay. Sawa. Safi Martin Sanya. Tuki bado tunatazama mechi hiyo hiyo tena, tuangalie tukio jingine la kujifunza hapo.
Sasa nakuja sehemu ya pili, tuitizame kwanza. Kuna shaka kwenye hii faul?
Hakuna shaka Duchu alikula miguu ya Shibangu.
Kuna shaka yoyote huko? Dhahiri kabisa. Sasa katika tukio hili hapa, Ahmed, nataka unisaidie jambo moja.
Sawa.
Kuna namna yoyote hapa inaonekana kwamba Duchu alitaka kucheza mpira au alitaka huyu mshambuliaji asiende?
Kwa ufupi tu ni kwamba Duchu alicheza moja kwa moja mguu wa mtu.
Aliamua kwamba bwana huyu mimi ameshaniacha, lakini asiende.
Ndio. Ndio.
Asifanyaje?
Asiende.
Asiende yeye. So atafanya chochote ambacho kitasababisha shambulizi lisiendelee.
Faul. Lisiendelee.
Sasa kama atafanya chochote kuhakikisha kwamba shambulizi haliendelee, ndio huku anakuja kucheza foul. Sasa hapa nilikuwa natamani sana kumwona Martin Sanya
Akionyesha kadi.
sijui nazo kadi mimi au nimesahau, nazo bana, nazo bana.
Jisache.
Foul au sivyo? Tuna kitu cha kwanza tunaelekea golini kwako, halafu bwana
Okay. Kadi ya njano.
kadi ya njano. Hii faida yake ni nini? Faida ya kufanya hivi ni nini? Simba ni wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Sawa? Hii kikombe iliandaliwa maalum kwa ajili ya kuwatafutia wachezaji match fitness.
Ndio.
Au sivyo? Sasa kama iliandaliwa kwa ajili ya kuwatafutia match fitness, match fitness haiji kuwa unajua tu jinsi ya kukaba na nini. Ni pamoja na elimu utakayopata kutoka kwa wenzako, sawa, lakini na waamuzi pia.
Ndio.
Sasa hapa mimi nilikuwa natamani kumwona Martin Sanya Anamuonyesha yellow card. Hii inaongeza credibility ya mwamuzi katika utekelezaji wa sheria, lakini pia
Ndio. Inampa awareness mchezaji.
inamfundisha kwamba bwana, kama hapa angeonyeshwa kadi ya njano Ahmed, hapa tungetegemea kitu kingine. Angalia hapa.
Tukio jingine tena hiyo maana yake.
Yes, dakika ya 82 ya mchezo.
81. 82.
Sawa eh? Angalia nini kitakachotokea hapa. Umeona hiyo? Umeona? Sasa hapa Martin Sanya kaenda kamuonyesha yellow card. Kama angekuwa ameonyesha yellow card kwenye tukio hii, ina maana hapa Duchu angeonyesha kadi nyekundu, au sio?
La kwanza lile. Ndio.
Kwa sababu amefanya makosa mawili ambayo yote yalikuwa yanastahili, na kama angeonyeshwa red card, ina maana Simba wangepata advantage ya kucheza dakika 8 za mwisho za mchezo wakiwa pungufu, na hapo tunategemea kwamba hata huko wanakwenda, huwezi ukajua mchezaji anaweza akaonyeshwa kadi nyekundu au wakacheza pungufu.
Kadi. Yani wangejifunza namna ya kujipanga wakiwa pungufu.
Yes, wakiwa pungufu, au sivyo?
Okay.
Kwa hiyo utoaji wa kadi hapa ingekuwa na faida kote, kwa mchezaji, kwa timu, kwa kocha na kwa mwamuzi pia, kwa Sanya.
Sawa.
Mimi kwa kweli nichukue fursa hii kumpongeza mwamuzi msaidizi, nani huyo amechaguliwa, anaenda Frank Komba.
Komba. Frank. Aenda Mauritania.
Amepata fursa ya kwenda, aende akatuwakilishe vizuri.
Ah, sina mashaka naye.
Hapana, usiseme kwani kuna mtu ana mashaka na Martin Sanya?
Hakuna.
Hakuna. Lakini tumekosa kumuona Martin Sanya kule CHAN, au sivyo? So Komba amepata hiyo fursa, aende akawakilishe, akaonyesha kwamba jamani, Tanzania kuna waamuzi wenye uwezo, au sivyo?
Ndio.
Haya,
Haya, tukio jingine la kujifunza hapo, faulo ya Tadeo Lwanga.
sasa hii tazama. Sasa hapo ndo utanielewa kwamba Martin Sanya kwenye kutoa maamuzi,
Yuko smart.
but kukamilisha, itizame, umeiona ile ya Duchu, aliamua kwamba huyu mtu asiende.
Ndio.
The same kwa Tadeo Lwanga, dakika ya ngapi? 22 ya mchezo. Sawa.
Ndio.
So kama angeweza kutumia uonyaji, angekuwa anaonyesha kadi kwa sababu hapa ni dhahiri kabisa kwamba Tadeo aliamua kwamba mpira umeshaenda, lakini
Kumzuia. Huyu mtu abaki.
huyu mtu asiende. Kwa hiyo tunakuja kwenye zile kategori tatu za foul: careless, reckless, excessive force.
Okay. Reckless.
Sasa this is not careless, this is reckless.
Reckless.
Kaamua nimzuie kwa kucheza foul.
Foul.
So reckless foul inakwenda,
Kwa hiyo hapo ilikuwa foul lakini hakukuwa na kadi.
kadi haikutoka.
Okay.
Yeah, kadi haikutolewa hapa. Sasa labda
Ndio.
sijui, labda Sanya aliingia na perception ya kusema kwamba sitotoa kadi kwa foul hizi za kawaida kawaida kama hizi mpaka dakika fulani.
Ndogo ndogo. Okay. Au aliingia na mtazamo kwamba ni mechi ya kirafiki, let's people enjoy.
Hapana, nikuambie kabisa hakuna mwamuzi kwenye mechi hii aliingia akiwa anajua kwamba hii ni mechi ya kirafiki. Hii mechi ilikuwa zaidi ya fainali. Kila mtu alikuwa anajua kwamba Simba anataka amfunge TP Mazembe ili at least apate kwanza ushindi wa kwanza, wajiweke kwenye mazingira mazuri wa huko wanakwenda kucompete.
Okay.
Mazembe kocha wake tulimsikia, uliminterview wewe?
Hapana.
Wewe ulikuwa na kina Gift Match. Okay. Nani?
Mtoto wa Malkia Ngoda.
Ngoda. Mtoto?
Mtoto wa Malkia.
Oh, mashallah. Ngoda alimuuliza kocha wa TP Mazembe, approach yako kwenye mechi, akasema siwezi kukubali mimi kufungwa mechi ya pili.
Ndio.
Siwezi kukubali. Hawa sisi tumeshacheza nao na hawajawahi kutufunga. Kwa hiyo nitahakikisha kwanza hawatufungi. Kwa hiyo unaona kabisa coaches, wachezaji, kila mmoja hii mechi hawakuichukulia kama mechi ya kirafiki.
Sawa.
Mechi ya kirafiki ilikuwa kati ya Azam na nani hii? Uliona Azam na TP Mazembe.
Na TP Mazembe.
Very beautiful match ambayo ilichezeshwa na Herisasi. Yeah.
Sawa, bado tunaitazama pia mechi hiyo kwa ajili ya kuangalia matukio ya kupata elimu ndani yake. Lengo likiwa ni moja tu, watu tujifunze kupitia matukio haya, watu tupate ubora kupitia matukio haya na hatimaye mwisho siku tuweze kunufaika kupitia mambo kama haya. Na tukatazame tukio jingine likimhusu Luis Miquissone.
Luis Miquissone anakwenda TP Mazembe.
Wendo wakala wake.
Nimeuliza, mimi nimeuliza.
Okay.
Haya. Itizame hii. Angalia, anamuita hapa Luis Miquissone. Anamwambia sitaki.
Ya mwisho
Dakika ya ngapi ya mchezo hii?
79.
79 ya mchezo. Sawa. Unaachaje kutoa kadi tena hapa? Hii ni mombe ndugu yangu Sanya. Aache huruma. Aache.
Lakini kashampa uonyo la mdomo.
Hapana kaka. Kuna sehemu ya kumpa onyo. What is football? What is football all about?
Unaniuliza mimi?
Football, nakuuliza.
Sina majibu.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao tunahitaji goli.
Kucheza.
Hatutaki kucheza, sisi tunataka magoli.
Ndio.
Au sivyo? Captain mmoja wa Egypt ilikuwa kwenye mechi fulani ya qualifier, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini no, wa Morocco, sio Egypt, alikuwa wa Morocco. Alishinda toss. Refa akawa anamuuliza, unachagua upande gani? Yeye akasema no, naomba mpira. Naomba mpira. Anaambia refa alikuwa mpira ulikuwa chini ya. Akaambia I want kick off. Mimi nataka kick off. Sichagui upande. Upande wowote, lakini mimi nataka kick off. Na unajua kilichofuata?
Ndio.
Alilalamika sana. Alilalamika sana kunyimwa kick off. Lakini sasa ndio sheria kwamba ukishinda kura unachagua sehemu ya kwanza, sio kick off. Kick off ni kwa ajili ya yule aliyepoteza.
Okay.
Alilalamika sana, lakini ndo sheria ilikuwa hivyo. Sasa
Kuna.
kwa nini nimezungumzia hiyo hapa? Hebu fikiria zone ambayo hiyo foul imetokea ni kama yadi 40, 40, yeah, kama yadi 35 hadi 40 kutoka kwenye lango la Simba, au sivyo?
Ndio.
Ina maana TP Mazembe walikuwa wamesha cover zaidi ya asilimia 65 ya uwanja kwenda kutafuta goli.
Ya uwanja. Yeah.
Alafu anakuja Luis Miquissone anaamua kucheza foul ili itokee free kick. Anajua kabisa hii foul nitakayocheza itatokea free kick, lakini kabla free kick haijapigwa sisi tutakuwa tumeshajipanga.
Jipanga.
Kwa hiyo inakuwa benefit kwa nani? Kwa Simba.
Kwa Simba.
Hapa hii ilikuwa ni counter attack kama unavyoona. Unaona eh? Counter attack hii wako wachezaji watatu against watatu wa Simba. Hii ingeweza kuzaa chochote, au sivyo? But Luis Miquissone anakuja amecheza foul. Ningefurahi kuona Luis Miquissone akionyeshwa kadi.
Kadi ya njano.
Hivi ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa naona kutoka kwa waamuzi kule CHAN.
Okay. Lakini kuna zile rafu tunasemaga rafu za kimpira kama hiyo, haina madhara moja kwa moja.
Ndio inayo madhara.
Unafanya hivyo kwa ajili ya kujinufaisha kama timu yako.
Yes, madhara ni kwamba na kuzuia wewe Ahmed ambayo ulikuwa unaenda kuipa faida timu yako ya kupata goli, mimi na kuchezea foul ili wewe usipate goli.
Ndio. Faul. Okay.
Na hiyo inakuja kwenye zile kategori tatu za foul. Ikitokea kwa bahati mbaya wewe ulikuwa unaenda na mimi nika slide, nataka kucheza mpira, nikashindwa kucheza mpira, naishia kukugonga wewe, basi there's no card.
Okay.
Lakini kwa makusudi, kama alivyofanya Duchu, kama alivyofanya Miquissone, kama alivyofanya Lwanga, Sheikh, makusudi kabisa, hizo zote kadi, because zinastahili kadi hizo.
Mixon. Luanga. Zote kadi hizo. Sawa. Kipo cha kujifunza hapo. Mtu akikosea, sheria inakuamuru uadhibu kwa mujibu wa sheria. Kama ni njano toa njano, kama nyekundu. Si kazi yako kuzungumza kwa mdomo. Mambo hii ya mwisho kwa wale ambao wana judge, wale marefari wakubwa ambao wana judge na wanatafuta marefa kwa ajili ya kwenda nao kwenye michuano mikubwa, wakisha kuona unafanya kosa kama hilo dogo tu ambalo unaona dogo tu litatosha kumuonya mtu, tayari linakuvua maana nzima. Kila sheria, kila kosa lina adhabu yake kwa mujibu wa sheria. Fuata sheria ambavyo inakuelekeza. Twende kwenye tukio jingine.
Lipi?
Simba no penalty.
Simba walikuwa wanadai penalty.
Sawa.
Sawa.
Kudai sio kwa ni kweli ama si kweli.
All right.
Safi sana. Tukio zuri. Tukio zuri. Mbona umechanganya matukio hapo sasa?
Hapana, sijachanganya kaka. Sijachanganya kaka. Sijachanganya.
Tupe ile penalty ya kwanza ile kwanza. Tupe maelekezo. Yeah. Mpira umeenda mkononi bila shaka.
Fine. Handball. Handball tunaihukumu vipi?
Kabla ya kwenda kuhukumu handball ama kwenda hapo ni penalty sio penalty?
Sitojibu hivyo leo. Fanya ufanyavyo, sitojibu hivyo.
Twende kwenye nani?
Nijibu swali langu. Handball tunaihukumu vipi? Ni wakati gani mchezaji anahukumiwa?
Lakini haya masuala ya handball na ball to hand yameshaondolewa haya.
Hakuna ball to hand kwenye sheria ya soka. There's nothing like ball to hand. Sawa. Sheria namba 12
Ndio.
ina kipengele kinachozungumzia handball.
Sawa.
Sawa. Inasema hivi, ni rahisi sana ile sheria kwamba handball itahukumiwa, sawa, endapo kwa namna yoyote ile mkono umekuwa sababu ya mwili kuongezeka.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amenijalia mimi mwili wangu ni huu hapa.
Ndio.
Sawa. Huu sio mwili wangu. Sawa. Huu sio mwili wangu.
Ndio.
Wala huu sio mwili wangu.
Nakuelewa.
Hapa nimeongeza size ya mwili wangu.
Size ya mwili.
Sasa kilichotokea hapa, hakuna shaka kwamba mpira umeenda mkononi. No doubt. Mpira umeenda mkononi. But unaona mwelekeo wa defender alikuwa anaenda wapi?
Chini.
No, yani ameruka akiwa anataka kwenda wapi? Mbele, anataka kurudi nyuma.
Mbele. Mbele.
Anataka kwenda mbele. Sasa kama aliruka kwenda mbele, huu mkono ukabaki wapi?
Nyuma.
Umebaki nyuma. Kwa hiyo hii inaitwa nini? Extension of the body, kwamba yeye mwelekeo wake alikuwa anaenda mbele, huu mkono ukabaki nyuma kwa sababu ya motion ambayo alikuwa anaenda nayo. Sasa tunapokuja kujudge handball, tunatizama vitu viwili: alikusudia kushika au kwa bahati mbaya. Sawa? Ni sawa na foul, alikusudia kumchezea foul au nia ilikuwa ni kucheza mpira, bahati mbaya akaishia kucheza foul. Sasa inapokuja kwenye bahati mbaya, inaondoka kule kwenye reckless, inakuja wapi? Kwenye careless. Hakuwa makini. Hakuwa nini?
Makini.
Hakuwa makini. Defender huyu wa TP Mazembe alivyokuwa anapigwa chenga, interception yake ameruka, aliruka kwenda mbele, lakini akaacha mkono wake nyuma.
Nyuma.
Sasa kuacha huu mkono nyuma, tunampeleka katika adhabu ya kwamba hakuwa makini na movement aliyokuwa anataka kufanya. Ni sawa na wakati wa upigaji wa penalty. Si unajua magolkipa huwa wana dive, lakini wanaweka timing ya mguu pia kwamba huku nakoenda mpira unaweza ukaja huku, lakini ukija huku mimi nitacheza kwa kutumia mguu.
Mguu.
Au sio? Ni ile timing, sio kwamba ule mguu ulibaki kule, lakini goalkeeper aliamua kubakiza mguu kule kwamba endapo mpira ukija huku nitaucheza kwa mguu. Kwa hiyo hii no doubt kwangu mimi, this is a penalty without a card. Ingekuwa, naomba huo mpira
Kazi tumeanza vizuri. Umeshaleta tena masuala yako ya kutoana damu.
wake up, niko chini hapa, sawa eh? Haya, leta huo mpira. Labda ungeniletea kwa huku, leta kwa huku, sawa. Nikao na extend kabisa mkono kuucheza. Hii manake nimekusudia, yani sina uwezo wa kucheza kwa kichwa, sina uwezo wa kupeleka miguu yangu huku, lakini huu mpira ulivyokuja huku, au sio, mimi naamua usiingie goli bana, rudi kule, sawa.
Kazi. Sasa hapa tutakapotoana damu. Play. Hapa makusudi inatoka wapi hapa?
Hamna maksudi, nimekwambia.
Sasa inakuwaje penalty?
Ndio maana nimekwambiaje?
Yaani
Ndio maana nimekwambiaje?
play.
Sikiliza, nimekwambiaje?
Hebu angalia. Yule
Hamna hamna maksudi hapa.
Basi hamna penalty.
Hapana, ingekuwa maksudi ni yellow card, yani kacheza, kaamua kucheza kwa makusudi, inakwenda na card.
Ya. Ngoja. Extension of the body inaamriwa katika maeneo gani?
Any situation, hata hii, hata akifanya hivi, this is the extension of the body, sawa?
Haya. Yule alikuwa kwenye movement ya kuanguka.
Yeah.
And the mid, sasa unataka kuanguka, mkono utakuwa wapi? Kwa sababu yule mkono manake ulitangulia kwenda chini.
Nimekuuliza hivi, alivyoruka aliruka kuelekea wapi?
Aliruka kuelekea mbele.
Mbele. Huu mkono huku umebaki kufanya nini?
Kwa hiyo ukiruka kuelekea mbele unarukaje?
Ukiruka obviously mikono inaweza ikawa usawa, inaweza ikawa juu, inaweza sasa. Ndo hiyo ndo hivi. Kwa nini wakati wa upigaji wa free kick, wakati wa upigaji wa free kick, kwa nini referee anaenda kumwambia nani?
Wa free kick.
Anaenda kumwambia ule ukuta kwamba mkiruka usinyanyue mkono hapa, usipeleke mkono juu. Kwenye kuruka wanaruka vipi? Wataruka hivi? Wataruka hivi? Answer me.
Unazungumzia matukio mawili tofauti.
No. Nazungumzia wakati wa movement wa mwili, au sio? Natural position ya mkono itakuwa wapi?
Wakiruka hivi, au sio? Mikono mara nyingi ndivyo wanaruka hivi, au sivyo?
Sawa.
Mikono inakuwa hapa, lakini mikono ikishakuwa hapa, mpira ukagonga hapa mkono, it's a penalty. Am I right or not?
Uko sawa?
Eh?
Uko sawa.
Ndio hicho tuna mwamuzi anaenda kumkumbusha nani? Anaenda kumkumbusha ukuta.
Sawa, ule ukuta. Lakini sasa hapa
Sasa hapa mwamuzi hawezi kuja.
ukiwa unaanguka, natural position ya hand inakuwa wapi? Kwa sababu unataka kuniambia hapa kuna extension ya body hapa.
No, no, no. Hakuna sehemu Ahmed.
Hapa kuna extension ya body.
Yes, yes, yes. Ipo. Ipo, ipo.
Angalia mkono ulipo, angalia hapa mkono ulipo sasa.
Ipo. Subiri. Hapa.
Mpaka hapo tuko sawa?
Okay, okay, okay. Ngoja. Hivi. Hapa mpira ukimgonga mkono hapa, penalty sio penalty?
Sio penalty.
No. You see? You see? That is where you are making a mistake, Ahmed.
Extension of the body iko wapi hapo?
Hapa ndio.
Amejitanua.
Yes, mikono imetanuka hiyo.
Sasa anakimbia, unataka kimbia kama nani?
Ndio hicho tunachosema, unasikia? This is benefit ya nani? Ya team inayoshambulia. Ndio sheria inampa benefit. Sio referee ana sikatai Ahmed.
Anakimbia lakini huyu sasa kaza anakimbiaje? Basi wafunge pingu.
Hapana, hapana Sheikh. Unasikia? Hivi chenga, kupiga chenga.
Ndio.
Kupiga chenga ni kosa?
Si kosa.
Sio kosa. Lakini mchezaji anapopigwa chenga, au sivyo? Siko na mpira hapa. Mchezaji anapopigwa chenga, sina maana forward amemdanganya yule beki, au sio?
Sawa. Ndio.
Amemdanganya beki kwamba mimi napita huko, wewe unaenda kunikaba kule, mimi napita huko. Kosa unayoifanya Ahmed, kosa unayoifanya ya kudhani kwamba mimi nitapita huko alafu nikapita huko, si ndio inaninufaisha mimi?
Sawa.
Sasa kama inaninufaisha mimi,
Nakuelewa. Nataka unionyeshe mtu anapoanguka mkono unapaswa kuwa wapi?
Hakuna sehemu maalum, hakuna sehemu maalum, but mkono inatakiwa kuwa eneo,
Hakuna sehemu. Na tunahukumu penalti, tunahukumu faulo mkono unapokuwa sio eneo lake la asili.
ndio, ndio,
Huyu mtu anaanguka. Na unapoanguka lazima utangulize mkono chini ili kukava mwili usiumie.
sawa, sawa,
Wakati unatanguliza mkono chini, mpira unakuja na kugonga.
sawa.
Tunakuhukumu vipi wakati ulikuwa kwenye natural position? Ulikuwa kwenye eneo lako la asili.
Ahmed, sasa sikiliza,
Karibu.
mimi ni nani hapa?
Wewe ni referee, mwalimu,
Mimi ndo mwalimu kwenye darasa, wewe ni mwanafunzi kwenye darasa. Chukua mpira, kaa pale.
Unatumia ubabe.
Unasikia?
Ndio.
Nataka nikueleweshe sasa nikiwa kama mwalimu wako.
Sawa mwalimu.
Sheria inasema hivi,
Ndio.
si kuna natural position of the hand?
Yep.
Ipo natural position of the hand. Kama ipo natural position of the hand kwenye kuhukumu handball for a penalty, twende katika sheria namba 10, determining the winner of a match. Determining the winner of a match.
Of the match.
Kwenye determining the winner of a match, hata kwa bahati mbaya, unakumbuka kuna goli moja ilikuwa kwenye sijui mashindano gani Tanzania tulikuwa tunacheza.
Ndio.
Hebu nikumbushe mashindano ya Afrika tulioshiriki, nani? AFCON. AFCON. Sawa.
Ndio.
Mechi yetu ya kwanza tulicheza against Tunisia.
Senegal. Senegal.
Senegal, against Senegal. Unakumbuka kuna goli moja ya Senegal ilikataliwa? Unakumbuka? Walifunga goli la tatu, walitufunga 2-2, eh?
3-0.
No, walitufunga 2-2.
3-0. 2-0 alafu
Goli la tatu likakataliwa baada ya mwamuzi kwenda kujiridhisha kwenye VAR. Wakati yule naomba mpira. Wakati lile shambulizi lilipokuwa linakuja, ule mpira ulimgonga yule forward kidogo tu kwenye mkono, akaenda nao, ndio ikaenda kuzaa goli la tatu. Sasa sheria inasemaje kwenye uvunjaji wa sheria?
Ndio.
Hivi tunasema handball itahukumiwa sehemu ambayo kuna ameongeza size ya mwili, au sivyo?
Sawa.
Au ameshika kwa makusudi, adhabu zinakuja according to it.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotizama kwenye ufungwaji wa goli, hata kwa bahati mbaya, Mikono siko hapa, mpira ukagonga hapa, ukagonga hapa, alafu mpira ukaenda huku, nikafunga goli. Hiyo goli litakataliwa because kwenye building ya goli hiyo kwa mujibu wa sheria kulikwepo na mkono ulihusika katika kugusa ule mpira kwa mkono. So goli litakataliwa. Hapo hawaangalii kwamba kuna extension of the hand.
Sawa.
Sawa, kuna extension of the hand.
Ndio.
Pale hakuna extension of the hand. But sheria ndio inasema hivi kwamba endapo mpira umegonga tu mkono kwa bahati mbaya pia, lakini ikasababisha goli kwenda kufunguliwa, kufungwa.
Sasa hiyo ni goli kufungwa.
Sasa hii tunakuja kwenye nani?
Hii
Kwenye upatikanaji wa goli. Kwenye upatikanaji wa goli, mwili wa defender, narudi huko huko mimi, mwili wa defender ulikuwa unaenda mbele, sawa, lakini kwenye kudondoka, au sivyo, mkono wake ukabaki nyuma, sawa.
Ndio.
Ni bahati mbaya ule mpira umemgonga huko, lakini size ya mwili wake umeongezeka kwa huu mkono kutoka nje.
Mimi naweza nikakubaliana na sheria kusema kwamba hata kwa bahati mbaya mpira ukigonga mkono maamuzi yanakuwa ni foul. Lakini kunaambia hapa ameongeza size ya mwili na tutatumia siku mbili uje kueleweshana hii.
Ameongeza Ahmed, kwa sababu wewe ni mbishi.
Tumeelewa eh?
That's it. Hutotaka hii hapa, hii hapa Ahmed, size ya mkono huu umeongezeka brother.
Mtu yuko down hapo kazi na ameanguka kwenye movement.
Sikatai, sikatai, but kubakisha mkono nyuma ndio.
Yaani ule hasa huwezi kuruka. Yaani natamani niruke hapa.
Hebu ruka kwenda juu na wewe mikono yako ibaki chini. Ha, ruka kwenda juu, mikono ibaki chini.
Hivi.
Utacheza mpira hivyo?
Ucheze.
Utapiga mpira na kichwa hivi?
Sasa huyu alikuwa na
So, jibu swali Ahmed, ni jibu swali. Acha ubishi bwana. Unajua wakati mwingine itafika, yani tutawaboa hata hao tunaojaribu.
Mimi mpaka
Nataka kwenye kucheza mpira huwezi ukapiga kichwa hivi, au sio?
ndio.
Utaruka, au sio? Hii mikono itapanda.
Ndio.
Lakini mpira ukigonga hapa, is it a handball or not?
It is it.
Then go take your place bana.
Na ndio mimi ninachokwambia.
Sasa kama it is a handball, wakati mimi nimeruka mikono iko hapa, lakini mpira ukinigonga hapa, hii imeongeza size ya mwili. Sawa. So hata hii ameruka kwenda mbele, lakini mkono bahati mbaya umebaki nyuma, hakuwa tu makini, au sio?
Ndio.
Hata kwenye hii angeweza kunyanyua.
Sasa tufanye wewe ndo makini, ruka afu mkono uache nani?
Nasemaje? Hakuna natural position.
Kwa sababu
Mtu utampangia kwamba natural position ni fulani. Hakuna hiyo natural position.
Sawa.
Ni kinachotizamwa.
Kwa sababu hapa bila kutanguliza huu mkono hivi chini, maana yake aangukie bega.
Hebu ngoja Ahmed. Haya, ngoja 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 ngoja.
Akiangukia bega sikavunjika huyo.
Ngoja nisaidie kitu moja. Unasikia?
Twende break kwanza kazi. Twende break.
Nisikilize kaka.
Break.
Naomba dakika hii moja tu.
Haya.
Huu mkono umesababisha mpira kubadilisha mwelekeo wake au haujasababisha?
Umesababisha?
Sasa tuende break. Kama umesababisha ule mpira, kama sio ule mkono ulikuwa unakuja kwenye goal area.
Ndio.
Ulikuwa unaenda wapi? Kwenye goal area.
Kwenye goal area.
Lakini kutokana na mkono umebadilisha ukaenda kwa kona.
Bana, tutarejea, bado tuna matukio mengi ya kuyapitia hapa ili tupate kujifunza na kukumbushana kuhusiana na sheria za mpira wa miguu. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na VAR Osman Kazi. Yes, tumerejea tena. Hiki ni kipenga cha mwisho, bado tunatazama matukio mbalimbali ambapo kupitia matukio hayo ndani yake tunapata funzo kubwa la kujifundisha ama kujikumbusha kuhusiana na sheria za mpira wa miguu. Na mechi yetu ya leo ya kuitazama kwa maana ya case study ni mechi kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe. Bado tuna matukio mengine ya kuangalia, na sasa tukatazame tukio likimhusu Perfect Chikwende.
Perfect Chikwende. Haya. Tuliacha kuizungumzia tukio la handball. Sawa. Tizama hii sasa. Sawa?
Is there a handball hapa? Is there a handball hapo?
Na, hakuna.
Sasa nikwambie, hapa mpira umeenda mkononi, but this now is not a penalty.
Ndio.
Why? Unasikia? This is the natural position of the hand. Sawa. Unaweza ukacheza mpira namna hii, Ahmed?
Hapana.
Cheza. Yeah? Lazima mikono itakuwa hivi. Lakini kwa kujua kwamba yuko ndani ya penalty area, akachukua tahadhari, kitu ambacho kule hiyo tahadhari haikuchukuliwa. Unaona hii hapa, amechukua tahadhari, anabana mikono yake, umeona hapa, na anaucheza kwa bega, kacheza kwa bega. Sawa. This now is not a penalty.
Hapana. Safi sana.
Sawa bwana.
Safi. Martin Sanya.
Kwa hiyo umeona tofauti kati ya hii na ile ya kule. Hapa mikono aliificha, sawa? Hata mkono ulivyokuja kugonga hapa, this is the natural position. There was no intention, hajakuza size ya mwili, tofauti na kule alikuza size ya mwili.
Sawa. Wewe ndo mwalimu. Twende kwenye tukio jingine la disciplinary sanctions.
Sasa hii nimeileta maalum, how to handle wachezaji watata wakorofi.
Ndio.
Sawa? Ningekuwa na uwezo hata mwanafunzi ningekuwa namuonyesha kadi hapa kwenye tukio hili hapa, for sure. Foul ya makusudi kabisa. Kulikuwa na intention ya kucheza mpira?
Hapana.
Hapakuwepo na intention ya kucheza mpira. Makusudi ameamua kumvuta Miquissone dakika ya 35 ya mchezo. Lakini angalia nini kitakachotokea hapa. Sawa? Martin Sanya anamuondoa huyu mchezaji wa TP Mazembe ambaye anaambia rudi kwenye defensive wall, nenda kakabe. Mchezaji akawa analeta ukaidi. What is the best weapon?
Kadi.
Umeona kilichofuata nini? Baada ya kadi, angalia huyu mchezaji ananywea, sawa, and mchezo ukaendelea. So hizi kadi ni muhimu sana kutumika.
Ndio.
Faul iliyofanyika hapa ilistahili kuwa na kadi, lakini kama nilivyosema, Sanya alikuwa anachukua things lightly, lakini taking things lightly inasababisha hawa wachezaji wanakuwa na kiburi juu yako wewe.
Wanakuzoea.
Wanakuona bana huyu hawezi kunifanya chochote.
Wanakujambisha.
Sasa unapotumia silaha zako, firimbi, kadi, au sio, discipline inarudi. Ndio maana hii clip mimi nikaita nini? Disciplinary sanctions, kwamba utovu wa nidhamu unapotokea, au sio?
Lakini wanasema kadi zikizidi sana mchezo unaboa.
Of course, of course, but kadi zipo kwa ajili ya wachezaji, na tumia kadi kutengeneza mechi yako inapobidi, ndio kama hivi, unaona.
Ya wachezaji. Okay.
Sasa kuna mambo mawili, tumia kadi kutengeneza mechi yako, lakini Martin Sanya ni refari wa Tanzania.
Ndio.
Mashindano haya yameandaliwa na klabu ya Tanzania kwa ajili ya manufaa ya kujifunza kupitia haya mashindano. Wafundishe kwa kutumia kadi, utakuwa umewasaidia.
Sawa. Tukamtazame defender huyu wa Mazembe Tandi Mwape.
Sasa angalia hapa, hapa aliamua kuachia sasa kadi dakika ya 85 ya mchezo.
85.
Sawa, tazama hii deliberate pushing kwa kutumia mkono. Sawa,
Pushing au nyama ile?
umeona? Umeona? Hata sema mimi nilipokuwa na tazama mpira, unasikia? Nikwambie tu, unasikia?
Sio chakula ile.
Nikwambie tu. Siku hiyo bana, siku hiyo mimi niliamua kwenda kuangalia mpira pale kwa Ujugu.
Buza hiyo.
Unasikia? Niliamua niende Nikapate nani kidogo pale udambu udambu pale.
Sema wewe unaweza kuwa na mipango yako kwa tuendelee.
Hiyo utajua mwenyewe.
Hawezi kujua.
Eh bwana, kwanza bwana, mpira tumepewa zawadi Sheikh.
Wewe jamaa wangu. Na nani?
Na ndugu yangu moja anaitwa Abdalla Dula, ana duka yake ya vifaa vya michezo pale Kariakoo.
Abdalla. Ametoa mpira peke yake?
Kaka. Actually mimi nimemwambia bwana, hebu tusaidie mpira kwenye kipengele cha kazi. Bana, chukua huu hapa. Tena kweli nilikuwa natamani sana.
Na ni mzuri?
Kaka, yule mtu anauzaga vitu original.
Mzuri. Abdalla anaitwa eh?
Ukihitaji utanitafuta.
Toka mpira peke yake?
Unaanza mambo yako. Umesikia? Sasa ukiangalia hii, unaona hii kwamba wewe hii utasema nyama. Sasa angalia, unaona nini kilichomsukuma Miquissone?
Video pushing.
Mkono wa kushoto umetumika kumondoa.
Okay.
Sasa now this is not a fair challenge. Fair challenge ni ipi?
Bega to bega.
Hapa. Hapa.
Shoulder kwa shoulder.
Au sivyo? This is a fair challenge. Lakini ikisha kwa hii, sawa, nakuondoa.
Ai, huo ni huni. Sawa.
Kwa hiyo hapa Sanya alichukua maamuzi sahihi. Foul with a yellow card. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni shambulizi lilikuwa linaenda wapi? Golini.
Golini.
Sawa, dakika zimeshaenda. The same kama aliyofanya Luis Miquissone kipindi cha kwanza.
Sawa.
No, ilikuwa kipindi cha pili. Yeah, kwa sababu TP Mazembe walikuwa na shambulia goli la kusini. Au sio? Ilikuwa ni kipindi hichi cha pili.
Okay.
Sawa.
Sawa. Miraji Athmani no card.
Foul, hamna foul.
Siona vizuri hapo. Mbona kama hamna faulu?
Hii darasa la leo la maana sana. Hii darasa ya maana sana, Ahmed. What did I tell you?
Sioni contact.
How many types of foul are there? Kuna foul there?
Reckless,
Kuna careless,
careless, reckless, excessive force.
excessive force. Now this is careless. What is this?
Careless.
Intention ya huyu defender. Intention sio kucheza foul. Unaona? Mguu umeenda wapi?
Kwenye ball.
Ulitaka kublock mpira.
Mpira.
But Miraji kafanikiwa kupitisha ule mpira. So mguu ulivyoenda umesababisha Miraji Athman kudondoka, kupoteza possession ya mpira na yeye kudondoka. So in this case, this goes with a foul without a card.
Card.
Now this is what we call careless foul.
Foul. Aha. Na Sanya aliamuru vipi hapo?
Hivyo vinavyosema mimi.
Ah, basi Sanya yuko vizuri. Ehe, tutazame matukio ya Morrison.
Sheikh, hii ndio ya kufungia darasa leo.
Safi.
Yako matukio haya yote yanahusu Bernard Morrison ambaye ameingia mchezoni akichukua nafasi ya Miraji Athman dakika ya 59 ya mchezo.
Manne. 58. 59.
Ina maana alipewa takriban dakika 30 kwenye mechi. Sasa rudi nyuma, sio urudi nyuma kwenda kwenye uzio wa studio, but kumbukumbu zako zipeleke nyuma.
Sawa.
Simba versus El Hilal ya Sudan, matokeo yalikuwaje?
4-1.
4-1. Wakati Bernard Morrison anaingia uwanjani kwenye ile mechi, matokeo yalikuwaje?
Yalikuwa 1-1.
1-1 exactly. Sawa. Baada ya Bernard Morrison kuingia, sawa, shot on target, Goalkeeper wa Al Hilal akatema, Chikwende akafunga goli la pili la Simba.
Chikwende akafunga.
Wakacheza, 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 Morrison mwenyewe akafunga goli la tatu.
La tatu.
Hawajakaa sawa, akapiga goli la nne.
La nne.
Nani huyo?
Morrison.
Bernard Morrison. Sawa. Wakati mechi ile ikiwa inachezwa, TP Mazembe walikuwa wapi?
Jukwani.
Walikuwa wapi?
Jukwani.
Walikuja kufanya nini jukwani?
Kuangalia mechi.
Kuwatizama wapinzani wao watakaocheza nao.
Cheza nao. Sawa.
Kwa hiyo walikuwa darasani, hawakwenda pale kama washabiki, walienda technically kwamba hebu twende tukaangalie how these two teams are playing. Sawa. Kwa hiyo walikuwa wanaosoma Al Hilal, na performance ya Al Hilal ndio iliyopeleka TP, mimi nadhani ikapeleka TP Mazembe kufungwa ile mechi kwa sababu waliwa underrate Al Hilal kutokana na performance walioonyesha dhidi ya Simba, kitu kilichosababisha wao kufungwa na Al Hilal.
Simba. Sawa, twende kwenye hoja. Sawa.
Sasa walipokuja kwenye mechi against Simba wakajikumbusha Bernard Morrison was the source of 3 Simba goals. Kwa hiyo huyu ni this is the danger man.
Totali. Mtumbadi.
Kwa hiyo walivyoingia na mentality hiyo, kuingia na kuingia, look at this, ile anakaribishwa tu kwenye mechi. Angalia reaction ya macho ya nani, Bernard, baada ya kuchezea foul. Look at the foul yenyewe aliyochezea. Sawa? Yani walikuwa hawataki kumpa nafasi nani?
Bernard.
This foul naweza nikasema it's okay usipotoa kadi, lakini hii ilikuwa dakika ya 59 ya mchezo. Sasa tizama tukio linalofuata,
Ndio.
Bernard Morrison again, dakika ya
60.
sawa, just 1 minute baada ya hiyo tukio, umeona hiyo, hapewi chance ya aendelee kumiliki mpira.
Hiyo food hiyo.
Huyu jezi namba 16 hakuwa na uwezo wa kumzuia Morrison hapa, akaamua kumpa mwili Bernard Morrison. In a split off dakika 2 anafanyiwa foul ya pili baada ya kumiliki mpira. Twende ya tatu. Twende ya tatu. Dakika ya 65. Dakika 5 baada ya, unaona? Asiende na mpira. Sasa maana yangu ya kuchukua hizi foul tatu ni nini?
Bado moja ya mwisho.
Ile alifanya yeye foul. Sawa. Hizi tatu unasikia?
Nataka nishangae. Morrison nasifanya jambo.
Utaendelea kushangaa. Unasikia? Mwamuzi anapokuwa uwanjani, moja ya jukumu lake ni kuwa protect wachezaji.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Morrison ilishaonekana kwenye muda wa dakika 7 hawamwachii amiliki mpira. Yeye ni mfundi wa kumiliki mpira. Wao wanashindwa kumkaba, so wanaamua kutumia
Nguvu.
nguvu, foul na vitu kama hivyo. Sawa? So in that case alichotakiwa kufanya Martin Sanya kumprotect Morrison, angefanyaje? Unajua? Ange hapa kwa hii tukio la tatu angemuonya kwa kadi ya njano, lakini kwa sababu Sanya aliingia kwenye mechi na mentality hiyo kwamba alikuwa anatumia zaidi maneno kwa encourage hawa nani wachezaji, akawa tumia.
Wachezaji.
Sasa hii ina hasara zake. Hasara yake inakuja hapa sasa, dakika ya 75 6 ya mchezo, dakika ya 76. Umeona kitu?
No.
Mentality yake ilishahama kwamba bana huyu Anataka kuja kuniumiza, na yeye akaanza kureact jinsi wale walivyokuwa wana react.
Okay.
Au sio? Anamwekea. Sisi ni wepesi sana wa kusema kwamba alimpiga kiwiko. Kiwiko hamna.
Sasa ile mkono kwenye koo ule.
Sawa eh? Ana. Sasa this is also dangerous. Mkono ungeweza kwenda kwenye macho. Angeweza kumuumiza.
Koo lenyewe tu hatari pale, roho inatoka pale.
Au sivyo? So kuwa maintain hawa wachezaji ni jambo muhimu muhimu sana, haswa mentality ambayo TP Mazembe walikuwa nayo against Bernard
Hapa najaribu kukuelewa Bwana Osman Kazi kwamba kama matukio yale matatu yale, la kwanza, la pili, la tatu, hadi kufika la tatu pale, kama mwamuzi angeonyesha ishara ya kumpa kadi mchezaji yoyote wa Mazembe kwa kumchezea faulo Morrison.
Ingem affect Morrison, ingemsaidia moyo kwamba mwamuzi ananilinda
Yani mwamuzi ananilinda. Lakini kitendo cha Martin kuacha madhambi yote ambayo anachezewa, anaona kama niko vitani sasa, wacha nijilinde mwenyewe.
na yeye anaamua kufa. Yes.
Kwa ndicho ambacho amekifanya hapo kwenye hiyo faulo. Ingawa kwa Morrison huwezi kushangaa vile vile.
Unashangaa na najaribu kukumbuka, unasikia, najaribu kukumbuka maneno ya Haji Manara Morrison alipoanza kuichezea Simba kwamba jamani, waamuzi mlindeni huyu kwa sababu watu wanamfanyia foul kwa makusudi.
Hata angeonyesha kadi kule mchezaji wa Mazembe angefanya tu.
Ikapeleka Juma Sidnyoso akaja
Akamkanyaga.
akamkanyaga makusudi, yeye akaretaliate. Au sio? Ni kukosekana kwa ile uvumilivu. Unaona?
Sawa.
Mimi Morrison namweka katika fungu moja la wachezaji wa aina ya Haruna Moshi. Mimi napenda sana kutumia mifano ya Haruna Moshi. Haruna Moshi wakati mimi namchezesha niligundua kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anapenda sana kulindwa. Unajua, he was a talented player kama alivyo Morrison.
Sana.
Sawa, he was a talented player. Sasa watu wakawa wanatumia njia sizo, wanamchezea foul na nini. Siku moja kwenye mechi ambayo mimi nilikuwa namchezesha shule ya Mwalimu Nyerere hapa Mwembe Chai, aliniambia, alikuwa anachezea Friends Rangers, unajua ndio timu yao ya mtaani. Akaniambia, refa, nilinde bwana, wananiumiza hawa. Yani nilijiona mimi kwamba bwana, kumbe anaumia.
Uliumia.
From there nikawa hata akichezwa, actually kilichotokea alichezewa foul, lakini mpira ukaenda kwa mchezaji mwenzie na ile move ilienda kuzaa goli.
Kwa hiyo ukaacha advantage.
Mimi nilitoa advantage, lakini yeye alifurahi. Next incident ilikuwa akichezwa foul tu kidogo na hukumu pale pale, basi akaanza kuwa mshikaji wangu mpaka leo, alhamdulillah. Unaona?
Kwa hiyo ulifanya ushikaji kazini.
Kwa hiyo sio swala la ushikaji. Ushikaji wenyewe ulianzaje? Unasikia?
Asingekwambia refa lilinde.
Nikwambie kitu moja. Ahmed, tena hii ngoja niseme kitu moja. Kuna wewe, najua post zangu utakuwa unaziona. Osman Kazi 1 Insta. Kuna watu huwa wananichambulia. Lakini mimi naona hawaelewi. Hawaelewi. Wanachonichambulia hawaelewi. Anasema mmoja alisema anachambua kama vile yeye alikuwa hafanyi kosa. Kuna mwalimu wako yupi shuleni ambaye aliyekuwa anakusomesha au anayekusomesha hadi leo hii? Leo mlikuwa na darasa ya nani ya commentators, au sivyo? Katika wale walimu wako hakuna mwalimu wako hata mmoja ambaye alikuwa anapataga 100% yeye?
Hakuna.
Wote, kila mwalimu wakati alipokuwa anasoma alikuwa anafanya kosa, anakuja anajifunza.
Anakosa.
Sasa mimi mtu akiniambia hivyo kwamba I was 100%, mimi nitakushangaa wewe kwa kuniona mimi wakati ule I was 100%. I have never been 100%. Hata leo hii naweza nikawa I'm not 100%.
Basi sawa, nafikiri tumemaliza eh?
Lakini
Bana, ngoja kwanza. Hivi ile Morrison alipofunga goli akachukua mpira akaingiza hivi. So foul ile.
hebu
Hapa haiwezi kupita.
ingiza kwenye suti yako tuone.
Haiwezi kupita. So foul ile.
Haipiti.
So foul. Hamna kadi pale. Eh?
Bana, tumefikia bana, huu mpira enda kulala nao mimi kwa sababu Mipira wewe sijui unauza.
Tafadhali. Tafadhali. Tafadhali.
Sababu mpira huwa hairudi.
Muulize Hassan Ahmed, unasikia? Mipira sisi tunafanyaga nini? Sheikh, nimeshagawa mipira hii mitano hapa hapa kwenye show.
Mbona sinufaiki? Mbona mimi sinufaiki?
Njoo vizuri.
Bwana, tumefikia tamati ya kipenga cha mwisho kwa siku ya leo. Ilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya kuangalia matukio mbalimbali kwenye mechi kati ya TP Mazembe na Simba, na tukijifunza mawili matatu kupitia matukio hayo, namna ambavyo sheria inahitaji itekelezwe kupitia matukio mbalimbali. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na VAR Osman Kazi. Hadi wakati mwingine.